Zaburi 95, Daudi akasema, njoni tumuimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Haya ni maneno ya kukumbuka yale waliotendewa wale walioasi, wale waliokataa kumsikiliza Mungu. Leo sisi tunatakiwa kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu kabisa na uaminifu kutoka mioyoni, tumshukuru, tumwambie Mungu tunakushukuru, na sasa tunaleta mahitaji yetu ambayo yamekuwa ni ya muda mrefu na tumekuwa hatujibiwi. Wengine wanatoa shuhuda, sisi hatuna hata cha kushuhudia. Tumo kanisani miaka 7, miaka 9 mpaka leo hatuna cha kushuhudia hata hiki, kwa sababu ya ugumu wa nini? Ugumu wa nini? Wa moyo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, ebu achilia. Na nimewambia hata watu wanaoimba hapa, Praise na Adonai, please, kama uwezi acha, lakini usijaribu. Kama umemaanisha maanisha, na kama umekuja kuabudu njoo abudu kabisa. Yaani hebu mpe Mungu nafasi yake na mpe utukufu ili yeye aweze kukutukuza au kukuinua. Baba, wewe uliyeumba mbingu na nchi, umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakwenda mbele zako kuomba wakijinyenyekeza na kutafuta uso wako, ndipo utakapowasamehe dhambi zao baada ya kuiacha njia yao mbaya. Baba, ninaomba kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelijenga mahali hapa, na ndani ya mioyo yao wao ni sehemu ya kanisa, ni mwili wa Kristo. Tumepitia kwenye magumu na changamoto mbalimbali, na wakati mwingine tumekuwa tukisikia maneno yako, sauti zako, unaposema nasi tunaziba masikio, unapotuonya tunakuwa wakaidi, unapotuasa tunaacha kuyashika mausia yako. Baba, ninaomba rehema, maana wewe ni mwingi wa huruma, tena ni mpole wa hasira, tena ni mwingi wa huruma. Ushiki hasira upesi, unasema makosa ya wana na baba zao. Ninaomba kwa ajili ya kanisa, mahali popote ambalo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, yakasababisha migogoro, yakasababisha hasira, tukakutia kasirani, na wakati mwingine mambo yetu hayajibiwi, maombi yetu hayasikiki kwa sababu ya hasira yako ambayo Mungu tumekusababishia. Baba, kumbuka rehema badala ya ghadhabu, kumbuka huruma badala ya ghadhabu. Sisi watoto wako ni viumbe dhaifu na tunaishi katika nchi na katikati ya watu wenye mikono michafu. Tunakaa na watu wenye midomo michafu. Tunasikia maneno mengi ambayo yanatupotosha, na wakati mwingine hata viongozi wa imani wamekuwa wakipotosha. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya viongozi waliopotosha na waliokwenda kinyume na mapenzi yako na kuwapotosha wanakondoo. Ulimwambia Petro, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akasema ndio Bwana, nakupenda. Mara ya kwanza, mara ya tatu ukamwambia lisha wanakondoo zangu, linda kondoo zangu. Baba, tumeshindwa kuwalisha, tumeshindwa kuwatunza, tumeshindwa kuwalinda, tumejitafutia wenyewe, tumechuma kwa matumbo yetu, tumejishibisha wenyewe, tumekula kondoo baada ya kuwalisha. Baba, ninaomba rehema. Na sisi wanakondoo tumeshindwa kutulia kwenye mazizi ambako Mungu unatuhifadhi, unatulinda, unatulisha.
Tumekuwa tukihangaika huko na kule kutafuta malisho. Umesema ulikuwa ni mzee na sasa ni kijana, hujawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake kuomba chakula. Leo watoto wetu mbona wanatangatanga kwenye majarara, wanatafuta vyakula washibi, na wanakula washibi, wanashibishwa vyakula baada ya kushibishwa na neno lako. Baba, majira haya ninakusihi usikie toka kwenye kiti chako cha enzi. Sisi watoto wako tuliohudhuria ibada hii na wale wanaonisikiliza kupitia Divine Radio 93.3 na wale watakaosikiliza maombi haya kupitia YouTube, ninaomba ubadilishe mitazamo yao walio nayo na mioyo yao ikugeukie na kuelekea wewe. Pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba Mungu usamehe. Kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema. Mwambie Mungu akumbuke rehema juu yako. Mwambie Mungu huruma zake zisikome juu yako. Mwambie Mungu akusamehe pale ambapo ulipotoka. Ulisikia maneno mengi, umefundishwa maneno mengi, umeyaacha, umekaidi, umeasi, umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umetenda uovu. Kila unachoshauriwa usikii, unaziba masikio. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Msihi Mungu juu ya watoto wako. Msihi Mungu juu ya kizazi chako. Msihi Mungu juu ya ndoa yako. Msihi Mungu juu ya kazi yako. Msihi Mungu juu ya maisha yako. Mwambie Mungu maisha yangu sio mazuri. Mwambie njia zako sio nzuri. Mwambie Mungu kwamba mapito yangu yamepotoshwa kwa sababu sikukusikia wala sikukutii. Leo Bwana, ninaleta maombi yangu ya kusihi na kukubembeleza. Usikie ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Wakati mwingine tumegeuka kuwa majambazi, tumepoteza watu wengi, tumehamisha watu makanisani kwa sababu ya maisha yetu, tabia zetu na maisha yetu yamekuwa sio kielelezo. Baba, ninaomba kwa ajili ya kanisa. Baba, ninatubu mbele za kiti chako, maana jina lako linatajwa mahali hapa. Oh Baba, likumbuke taifa lako, kumbuka urithi wako ulioko mahali hapa, kumbuka kanisa lako ulilojenga mahali hapa. Kumbuka Baba, jina lako lisitukanwe, kazi yako isifie mikononi mwangu, watoto wako wasije wakalaruliwa na mbwa mwitu ambao umenipa mimi niwachunge, niwalishe, niwatunze. Baba, ninaomba unitie nguvu nisione nguvu zako na uweza wako, ili niendelee kutumika sawasawa na mapenzi yako. Kanisa lako lipone, watoto wako wapone, taifa letu lipone. Kanisa likipona, taifa linapona, serikali inapona, watu wa serikalini watakuwa waaminifu. Watu wakiwa waaminifu ndani ya nyumba yako, kanisa litazaa watoto wengi wa kiroho ambao watakuwa waaminifu, watabeba sanduku la agano, watakubeba wewe Mungu, watabeba wewe Yesu kwenye maisha yako. Watakuwa waaminifu, watatenda kazi yao kwa uaminifu. Utawabariki Bwana. Baba, ninaomba ulibariki taifa la Tanzania. Bwana, bariki familia zao, bariki watoto wao, bariki ndoa zao, bariki kazi zako, bariki kazi zako ulizozianzisha mahali hapa. Umwamuru watu wako wakutii, wakusikie. Baba, jioni ya leo na majira haya wasikie, ukasikie, maana wamesikia kwamba wamekutenda uovu baada ya kutenda wema. Unapenda wema na wewe Mungu unasamehe makosa yao, unasamehe uovu wao. Baba, kumbuka rehema, kumbuka Baba, tusamehe pale ambapo tumekuwa ngurumbili, tumeacha kukutii, tumeacha kukusikia, tumeacha kukuomba kwa kichwa, tumeacha kukuomba kwa Roho wako Mtakatifu. Tumekuhuzunisha, tumekuhuzunisha, tumekutendea uovu, tumesema maneno mengi, na wakati mwingine tumeoka kwa wakaidi. Umetuita lakini hatusikii. Na ulipokuja ukukuta mtu ndani ya nyumba yako, na ulipokuja ukukuta watu walio tayari kukusikiliza, wakaziba masikio yao, wakafanya mambo ya kwao. Baba, ninaomba jioni ya leo, ninaomba majira haya usikie, ukumbuke rehema badala ya ghadhabu. Hasira yako Baba inyamaze, ghadhabu yako isimame. Ukumbuke taifa la Tanzania limejaa makelele, watu wanapigizana makelele kwenye nyumba ya Mungu, makelele kwenye familia, makelele kazini, makelele. Baba, ninaomba rehema, utusamee Baba, utusamee jioni ya leo, tusamee majira haya.
Tunapenda kuona mkono wako ukitenda kazi pamoja nasi. Tunapenda kuona wingi wa wana kondoo wakiokoka na kuponywa, vifungo vikifunguliwa, wenye dhambi wakiokoka, wenye matasa, wenye utasa wanazaa watoto, wanabeba mimba, wanazaa watoto walio hai. Vifo vimekuwa vingi kwenye nyumba ya Mungu. Watu wanazika kila siku vitoto vichanga. Watu wanakufa kwa sababu ya uovu wetu, kwa sababu ya makosa yetu, wizi wa ngawira, wizi wa sadaka na fungu la kumi. Baba, ninaomba utusamehe leo. Ninararua mavazi yangu, ninararua moyo wangu, ukasamehe taifa, ukasamehe kanisa, ukasamehe watoto, ukasamehe mabinti, ukasamehe Bwana kwa ajili ya ukaidi na uasi. Orari boshika kababaria ori baba shikaraboboria iri bobo shika kababarianta oria ibori. Baba, tusamehe Baba, toka mbali kwenye kiti chako cha enzi, ushuke nchi iteteme, taifa litetemeke litakaposikia majibu ya watoto wako watakayoyaomba hapa, na mvua itakayonyesha mwaka huu ikasababisha tetemeko kubwa kwa watu kwenye mioyo yao, ili wakajue Mungu wetu ni nani, na Mungu wetu anatumikiwa kwa kicho, sio kwa nguvu wala kwa akili. Tusamehe Baba, tusamehe Baba, watumishi wako tumekosa mbele za mbingu na mbele zako, mbele za wanadamu. Tumewapotosha wengi, tumewaibia vitu vingi, tumewatumainisha vitu vya uongo, tumewaibia pesa zao, tumewafilisi. Baba, kumbuka rehema. Haleluya, haleluya. Nalileta taifa letu la Tanzania na viongozi, uovu uliotendwa, mambo yanayoendelea, ukumbuke rehema, kumbuka rehema badala ya ghadhabu. Tunataka kuona mabadiliko hapa, tunataka kuona mageuzi makubwa ya fikra na mioyo na mawazo na akili, ili mioyo yetu ikuelekee wewe. Tunalikabili hekalu lako takatifu, mahali ambako jina lako linatajwa. Haleluya. Amen. Amen. Sikiliza maneno haya, ile Isaya 66 mstari wa 3. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao. Niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia. Hayo ni maneno ya Mungu akiwajibu watu wake ambao walijifanya wanampenda Mungu. Mungu akasema hata kama mkitoa sadaka ni kama mnatoa nyama za mbwa. Mungu atusamehe. Na kwa kuwa tumeomba rehema na tumemsikizisha kilio, na Mungu ameona machozi yetu, na Mungu amesikia kutoka moyoni mwetu jinsi tulivyoomba na kuomboleza juu ya vizazi na watoto na urithi wetu na taifa letu la Tanzania, basi Bwana akakujibu sawa sawa na wingi wa fadhili zake. Amen. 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 Mungu awabariki sana.